Naam, hizi ni dokezo za michezo tokea Kemgongo TV. Mimi ni Chazi Fabian. Bana, baada ya ushindi wa jana wa mnyama Simba wa magoli 2-0 dhidi ya Mashujaa kutokea pale Kigoma, moja ya stori ambazo zinazungumzwa sana ni kuhusiana na mchezaji Libasse Gueye ambaye alionekana kuonyesha ishara ya kujinyoshea vidole kiunoni. Na kama ambavyo nakumbuka hivi karibuni amekuwa kwenye hilo sakata la kuzungumzwa kwamba alionekana kuna shanga amezivaa, lakini kila ambacho alikionyesha ni ishara tosha kwamba yeye anaamini katika hivyo, kwa sababu moja ya vitu ambavyo tamaduni za magharibi mwa Afrika zinaamini kuwa ukiitumia hivyo ama ukivaa shanga ama mambo mengine ni imani pia, huku akionyesha kwamba alijinyoshea kidole kiunoni halafu akanyosha juu, akimaanisha kwamba sisi tunaamini kwamba hii ni nguvu ya Muumba, pia tunaamini katika hivyo. Maana yake anaongeza spirit ya kupambana akiwa uwanjani na mambo mengine, kumkingia na husda na mambo mengine. Lakini amecomment pia katika moja ya page za mashabiki wa klabu ya Simba akaandika kwenye ujumbe wake ameutranslate kutoka lugha yake ambayo ameandikia, pengine ni Kiingereza ama Kifaransa, lakini akaitranslate kuileta kwa Kiswahili ama akaitafasiri kwa lugha ya Kiswahili, ambapo ameandika ujumbe huu akisema kuwa mashabiki wa Simba, zingatieni mambo yenu na timu yenu, hicho ndicho kilicho cha muhimu zaidi. Ameandika hivyo Libasse Gueye ambaye ni mchezaji mpya wa klabu ya Simba, ambapo jana alifungua ukurasa wa mabao katika kikosi cha Simba Sport Club. Msenegali huyo ameingia katika dirisha dogo la usajili, lakini ameingia tu, lakini stori kubwa ikaja kwake kutokana na kila ambacho kilitokea kule katika mechi ya ugenini dhidi ya Esperance de Tunis. Ikawa tofauti kidogo kwa tamaduni za Kitanzania ambazo kwa Tanzania mara nyingi shanga huvaliwa na wadada ama wanawake, lakini kwa tamaduni za magharibi ni swala la kawaida. Hivyo Libasse Gueye alikuwa anajaribu kudhibitishia umma kwamba kila ambacho mlikizungumza ama mlikiandika nilikiona, lakini hiyo ni nguvu tu ambayo inatumika kwa ajili ya kuhakikisha mimi nani boost kufikia malengo yangu ambayo pengine Msimbazi wanatamani kuyaona. Ni moja ya vitu ambavyo kwa sasa vina trendi sana kwenye mitandao ya kijamii vikimhusisha mchezaji huyo mpya wa kikosi cha Simba Sport Club, namzungumzia Libasse Gueye. Je, unaona ni sahihi kwa Libasse Gueye kuanza kupambana mtandaoni sasa hivi kubishana badala ya kuendelea kuconcentrate na kile ambacho kimemleta hasa kuitetea Simba katika nyakati hizi ngumu, hasa kwenye klabu bingwa na mambo mengine? Niambie hapo kwenye komenti yako, na komenti yako mimi nitarudi kuisoma kwa uzuri. Salia nasi naendelea kutuamini kwa uzuri zaidi.
Maisha ndani ya Dodoma kwa sasa yamerahisishwa na 5G Hotel, hoteli ya kisasa yenye vyumba vikubwa na vyenye mazingira tulivu na salama kwa muda wote. Breakfast ya bure, huduma ya chakula na vinywaji, DSTV, Azam TV na free wifi. Lingine kubwa ni kwamba njoo na gari lako, kwani parking ni ya kutosha. Tunapatikana Dodoma Kisasa, karibu na Alberto Pub. Kwa maelezo au mawasiliano zaidi, piga simu namba 0794120002 ama 0715693006 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kote tukisomeka kama 5G Hotel.